Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali na kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia Mashariki ya Kati. Leo ni siku ambayo kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Saidi Ali Khamenei amezungumza, ambapo alikuwa akihutubia katika hotuba leo katika swala ya Ijumaa ya kila wiki kwa idadi kubwa ya waumini waliokusanyika katika msikiti wa Imam Khomeini Grand Mosalla katikati mwa Teheran. Ni takriban miaka 5 imepita tangu alipojitokeza hadharani, na ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 2020 alipojitokeza hadharani na kuhutubia kama alivyofanya siku ya leo. Nilikuhabarisha hapo awali, idadi kubwa ya watu imekusanyika katika kumbukumbu ya kifo cha Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah, ambacho kimetokea siku za hivi karibuni kufuatia shambulizi la Israel na mashambulizi ambayo Israel inaendelea kuyafanya katika ardhi ya Lebanon. Kubwa zaidi ni kwamba kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Saidi Ali Khamenei amepongeza kwa kazi nzuri ya vikosi vya jeshi katika kuzindua shambulio la kombora katika eneo la Tel Aviv na kusema hiyo ilikuwa ni halali kabisa kwa wao kufanya shambulio hilo. Katika sehemu ya kwanza ya hotuba yake aliyoitoa kwa lugha ya Kiajemi, amesisitiza umoja wa Waislamu duniani kote kwa kuzingatia kanuni za kitabu kitakatifu cha Kiislamu Quran. Amesema adui wa Iran ni sawa na adui wa taifa la Palestina, Lebanon na mataifa mengine ya Kiislamu. Ayatollah Ali Khamenei ameshikilia rasmi cheo cha imamu wa swala ya Ijumaa ya Tehran, lakini kwa kawaida huwapa mahubiri kundi la wasaidizi wanaomzunguka. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa vitatoa sehemu ya hotuba yake kwa Kiarabu akiwahutubia wa Lebanon na wa Palestina. Mahubiri ya kiongozi huyo yanakuja siku 3 kabla ya maadhimisho ya mwaka wa kwanza wa mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel ambayo yalianzisha vita vya sasa vya kikanda. Pia inakuja siku 3 baada ya Iran kufanya mashambulizi ya kombora dhidi ya Israel kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah na kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Abbas pamoja na yale ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran mwezi Julai. Khamenei amesifia shambulio la siku ya Jumanne la nchi hiyo dhidi ya Israel na kulitaja kuwa halali kabisa. Amesema walichokifanya ni adhabu ndogo kwa Israel kupinga uhalifu wao wa kustaajabisha. Anaita Israel kuwa utawala wa kinyama na Marekani mbwa kichaa katika eneo hilo. Anasema Jamhuri ya Kiislamu itatekeleza majukumu yoyote yanayohusiana dhidi ya Israel na nguvu na ushujaa. Anasisitiza kuwa Iran haitasita wala kutetereka linapokuja suala la Israel. Katika sehemu ya kwanza ya hotuba yake ambayo ameitoa kwa lugha ya Kiajemi, kubwa zaidi ni kwamba amesisitiza Waislamu kote duniani kwa kuzingatia kanuni za kitabu kitakatifu cha Kiislamu Quran. Lakini kubwa zaidi, wakati yote hayo yakiendelea, Ayatollah Ali Khamenei amesema jukumu lolote ambalo Jamhuri ya Kiislamu inalo katika swala hili itatekeleza kwa nguvu na ushujaa. Lakini pia amesema kwamba hatutachelewa wala hatutaharakisha kutekeleza jukumu hilo. Swala hiyo ya mjini Teheran inafuatia hafla ya kumbukumbu ya kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah aliyeuawa katika shambulizi la anga la Israel mjini Beiruti. Ayatollah Ali Khamenei mara ya mwisho aliongoza sala ya Ijumaa Januari 2020 baada ya Iran kurusha makombora katika kambi ya jeshi la Marekani nchini Iraq kujibu mgomo uliomuua shahidi kamanda wa kupambana na ugaidi Brigedia Jenerali Qasem Soleimani. Ayatollah Khamenei alimwelezea Nasrallah, ndugu yangu kipenzi changu na fahari yangu, uso pendwa wa ulimwengu wa Kiislamu na sauti fasaha ya mataifa ya eneo, kito kinachong'aa cha Lebanon. Niliona ni muhimu kumwenzi Bwana Saidi Hassan Nasrallah. Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, katika sala ya Ijumaa huko Teheran na kufikisha baadhi ya arifa kwa kila mtu, kiongozi huyo alisema. Wasikilizaji, Wa hotuba hii ni ulimwengu mzima wa Kiislamu, lakini imeelekezwa mahususi kwa taifa pendwa la Lebanon na Palestina. Sote tumehuzunishwa na kuomboleza kifo cha kishahidi cha mpenzi Saidi. Hii ni hasara kubwa na tumehuzunishwa sana, lakini mapambano yetu hayamaanishi huzuni, ziki na kukata tamaa. Ni aina ya maombolezo kwa Bwana Mashahidi Hussein bin Ali inayochangamsha, inafundisha, inatia moyo na inatia matumaini, amesema kiongozi muazamu akizungumzia Imam Hussein, imamu watatu wa Waislamu wa Shia. Ayatollah Khamenei amesema ingawa mwili wa Nasrallah umeuacha ulimwengu huu, utu wake wa kweli, nafsi yake, njia yake na sauti yake ya kujieleza bado viko miongoni mwetu na vitakuwa nasi milele. Alikuwa bendera juu ya upinzani dhidi ya pepo, wazalimu na wawindaji, sauti fasaha na mtetezi shujaa wa waliokandamizwa. Alikuwa chanzo cha kutia moyo na shujaa kwa wapiganaji na watafuta haki. Umaarufu na ushawishi wake ulikuwa umepita zaidi ya Lebanon, Iran na nchi za Kiarabu, na sasa kuuawa kwake kishahidi kutaongeza ushawishi huu. Ayatollah Khamenei amesema Waislamu wote wanalazimika kulipa deni lao kwa Lebanon iliyojeruhiwa na umwagaji damu. Hezbollah na Shahidi Saidi kwa kulinda Gaza na jihadi kwa msikiti wa Al-Aqsa na kushambulia utawala wa kizalimu na zalimu walichukua hatua katika njia ya huduma muhimu kwa eneo zima na ulimwengu wote wa Kiislamu. Kiongozi huyo amesema utetezi usiokoma wa watu wa Lebanon kwa Wapalestina, alisema ni kisheria, busara, mantiki na halali, na hakuna mtu ana haki ya kuwakosoa kwa kuingia vita hivi. Kwa mantiki hiyo hiyo, operation ya Al-Aqsa Storm ya wapiganaji wa Kipalestina ndani ya ardhi inayokaliwa kwa mabavu ya Israel mnamo Oktoba 2023 ilikuwa ya haki na ya kisheria ya kimataifa, ameongeza. Taifa la Palestina lina haki ya kusimama dhidi ya wavamizi na hakuna mahakama yenye haki ya kuandamana kwa taifa la Palestina kwa kusimama dhidi ya adui mnyakuzi wa Palestina. Ayatollah Khamenei amesema msimamo wa Marekani na waitifaki wake juu ya kulinda Israel ni ficho la sera mbaya ya kugeuza utawala dhalimu kuwa chombo chao cha kutoa rasilimali zote za eneo hili na kuzitumia katika migogoro mikubwa ya kimataifa. Sera yao ni kugeuza utawala kuwa lengo la usafirishaji wa nishati kutoka kanda hadi ulimwengu wa magharibi na uagizaji wa bidhaa na teknolojia kutoka magharibi hadi eneo hilo. Hili inatuambia kwamba kila shambulio dhidi ya serikali na mtu yeyote na kila kundi ni huduma kwa eneo zima na kwa wanadamu wote. Ndoto hii ya Kizayuni na Amerika bila shaka ni ndoto ya uongo na isiyowezekana. Utawala ni mti mwovu uliong'olewa kutoka duniani ambao kwa mujibu wa ukweli wa kimungu hauna makao, ameongeza. Utawala wa Kizayuni, kiongozi mwazamu amesema, umejiweka sawa kwa kudungwa uungaji mkono wa Marekani na kuongeza kuwa hali hiyo haitadumu kwa muda mrefu. Leo genge la wahalifu la Kizayuni lenyewe limefikia hitimisho kwamba kamwe halitashinda Hamas na Hezbollah. Kiongozi mwazamu amewataka Waislamu kuungana dhidi ya madola ya kiburi na waasi duniani ambao bado wanafuata siasa za kugawanywa na kushinda kwa hila za kila aina katika madola ya Kiislamu. Sera ya Quran ni kwamba mataifa na makundi ya Kiislamu yanapaswa kuwa na mshikamano, na ikiwa una mshikamano huu, hekima ya Mungu itakuunga mikono na utashinda vikwazo vyote na kushinda maadui wote. Kiongozi mwazamu amesema wakati umefika kwa umma wa Kiislamu kushinda njama za maadui. Adui wa taifa la Iran ni adui wa taifa la Palestina, taifa la Lebanon, taifa la Iraq, taifa la Misri, taifa la Syria na taifa la Yemen. Adui ni yule yule. Amemaliza hivyo Ayatollah Ali Khamenei leo wakati akihutubia watu wengi katika hafla ya kumbukumbu ya kiongozi wa kundi la Hezbollah la Lebanon, Saidi Hassan Nasrallah.
Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali. Lakini la kukumbuka ni kwamba kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesifia shambulio la siku ya Jumanne la nchi hiyo dhidi ya Israel na kulitaja kuwa ni halali kabisa. Amesema walichokifanya ni adhabu ndogo kwa Israel kupinga uhalifu wao wa kustaajabisha. Kwa hiyo ni adhabu ndogo, lakini pia kumbuka, alitoa onyo endapo Israel itajaribu kujibu mashambulizi, basi watatumia sehemu kubwa ya silaha zao ambazo hawajazionyesha kwa ulimwengu. Lakini pia tumeshuhudia Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba wanajadiliana na Israel ni kwa namna gani watajibu mashambulizi hayo, lakini tageti kubwa ni maeneo ya mafuta ya Iran. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.